Radio 5.
5 FM.
Mimi kwa jina naitwa Lucy Nakonai, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Karatu, lakini ni kwamba tu kwamba tumekutana katika michezo na michezo ni kwa ajili ya afya ya watu wote. Haiangalie mtu ana itikadi gani, ana dini gani, ana kabila gani. Michezo ni kwa ajili ya watu wote na michezo inafaa kwa kila mmoja, anatakiwa ajifunze haya. Na pia sisi binafsi kama Chama cha Mapinduzi pia tunaanzisha na tutawaalika na wenzetu ambao tunataka tuwe pamoja katika shughuli zetu za pamoja za michezo. Baada ya uchaguzi kuisha, tunatakiwa kila mmoja ajitahidi kufanya analoweza kufanya ambayo inaweza kuwapendeza Watanzania wote pamoja na wananchi kwa maana wilaya yetu ya Karatu. Sasa ni kwamba kwa kutokana na hali ya siasa iliyoko katika jimbo letu la Karatu, hata wenzetu wa upande wa pili wanajaribu kutuunga mkono kwa sababu shughuli zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Mheshimiwa Joseph Magufuli anafanya kazi nzuri na watu wamekubali, pamoja na upinzani ulioko ndani ya wilaya yetu kwamba wanakubaliana kuungana na sisi moja kwa moja katika kuendesha shughuli za maendeleo. Natoa wito kwa watu wote ambao wako ndani ya wilaya yetu ya Karatu kujiunga na michezo kama hii ilivyo sasa, na pia tujiunge katika maendeleo na tujiunge katika maeneo ambayo yanafanya labda maendeleo, tuweze kufanya kazi za maendeleo bila kuangalia itikadi. Inafika mahali ambapo pale ambapo tunataka kunadi sera zetu na tuwe tunanadi sera zetu sio kwa mgogoro wala sio kwa ugomvi. Kila mmoja anaweza kueleza jinsi alivyofanya, alivyotumikia Watanzania. Ni wilaya yetu ya Karatu tuna shida ya maji. Maji haswa ni tatizo, lakini pia kuna ahadi za rais ambazo zilikuwepo ndani ya wilaya yetu ya Karatu. Kama rais alitoa ahadi wakati ule kunadi sera zake za Chama cha Mapinduzi kwamba angeweza kutuwekea lami kilomita 8, lakini kabla ya kilomita hizo 8 kulikuwa kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekuwepo ambaye sasa ni mstaafu, Rais Jakaya Mrisho Kikwete, alituahidi pia kilomita 2. Na pia tulitaka tuseme tu kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa, kwa sababu tayari amepokea kijeti ya ndugu yetu rais ambaye ni mstaafu, aunganishe zile kilomita 8 jumlisha na ile 2, basi atupatie kilomita 10 ndani ya wilaya yetu ya Karatu. Lakini pia tunaomba hivi kwa sababu kwamba jimbo letu hili la Karatu liko karibu na msitu wa Ngorongoro. Ni mahali pa kwanza pa kuanzia safari ya kwenda kwenye msitu ili kupata angalau hata wageni wanapofika kwa kuingia sokoni wapate hata namna kuingia sokoni, maanake wakati wa mvua wanashindwa kufika katika maeneo yale ya sokoni kutokana na kwamba kuna utelezi, kuna nini. Sasa kwa asilimia kubwa sana na wale wageni wetu labda wageni kutoka nje wanashindwa kupata mahitaji kutoka sokoni siku za wakati wa mvua. Tukipata lami basi tunaweza tukawa tuna eneo letu la Karatu linapata biashara kubwa pia, na wageni wanapata hata yale yanayo.
Radio 5.